Vile ambavyo nilivyokuwa nimezungumza hapo mwanzoni, nia ni kufanya kitu kikubwa na kufanya mapinduzi. Nia ya Clouds TV ni kuweza pia kuingia katika mioyo ya Waswahili kindakindaki, and of course pia kuendelea kuteka soko katika namna ya kitofauti tofauti. Kama hivyo ambavyo tunavyojua kwamba tunakufungulia dunia kuwa unachotaka. Mimi hapa naweza nikasema nimeingia hata katika historia ya vitabu vya mjengo, kwa sababu haijawahi kutokea kwamba mwajiriwa au staff akaweza kupewa fursa ya kufanya conference, kwa sababu management imeamini kile ambacho vijana tunavyo, na hicho ndio ambacho mimi nimewaletea mbele yenu. Sijui ndio kushoto au kulia kidogo waga zinachanganyaga. Kushoto kwangu anaitwa Vida Mswahili. Nadhani wengi wenu ambao mpo hapa itakuwa labda mnafahamu, alikuwa miongoni mwenu akiwa na yeye pia anakusanya habari kama vile ambavyo leo mmekuja kukusanya habari. Naweza nikasema pia Mungu kamuona kuhusika katika shirika la Wambea, shirika la Waswahili, shirika la wanyonge duniani Shilawadu, ikiwa leo inarasimishwa kuwa taarifa kamili ya Shilawadu. Katikati yangu hapa tunamwita Bi Kamshange, mama Tashtiti. Kamshange ni zao la Clouds 100%, lakini nadhani ilipangwa tu kwamba Shilawadu au taarifa kamili ya Shilawadu iwe ni sehemu kati ya tobo lake. Tutawasikia wote wakizungumza. Mwisho anaitwa Wako Mswazi, ambaye yeye sasa ndo atakuwa wanahitimisha wote timu ya watu watatu watakokuwa wanatoa taarifa. Lakini kikubwa nachoweza kusema katika kutoa shukrani za kipekee ni naweza nikamshukuru sana namuitaga Dagea au wengi wenu mnafahamu kama Gea Habib wa Clouds FM, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao niliwaomba sana ushauri kuhusiana na hili jambo. Lakini zaidi ya hapo ni kwamba tutamuona kwenye kipindi yani mara kadhaa akiwa anafanya mambo yake, sio umeelewa eh? Anakuwa anakuja alafu kama anachomoka hivi. Lakini hapo hapo pia namshukuru sana Mbwiga, ni miongoni pia mwa watu ambao tunaamini kwamba wanaheshimika na wanakubalika sana Uswahilini, na yeye atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanaonekana kwenye shirika la Wambea Duniani taarifa kamili ya Shilawadu. Lakini pia vile namshukuru Jose Mara, namshukuru sana Dahu, timu yote ya leo tena niliwashirikisha kwa karibu sana, kwa sababu nilikuwa nakaribia kufanya kitu kikubwa sana. Mimi hapa nitabaki kama executive producer na director wa hiki kipindi. Ninamshukuru pia ndugu yangu Sudi Brown kwa sababu tutaendelea kuwa pamoja, lakini ni muda sasa wa kugawa fursa au kutoa fursa kwa vijana wenzetu wengine na wenyewe pia waweze kuliona tobo. Labda tuwasikie neno lolote, uongo? Yeah.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Vida Mswahili, nitakuwa nasimamia swala zima la kukusanya habari, kwa sababu unajua Waswahili sisi tuna mengi sana yanatokea Uswahilini. Kwa hiyo sisi ndio tutakuwa wale kwenda kuyachota kule kuwaletea nyinyi, kwa sababu Waswahili tumekuwa hatuna sehemu ya kulalamikia. Yaani tuna mengi yanatusibu, lakini pa kuyapeleka hatuna. Mimi nashukuru kwa kupata nafasi hii, namshukuru CEO wangu, nashukuru uongozi mzima wa Clouds, bila shaka bila kusahau nawashukuru waandishi wa habari wote ambao wameweza kufika hapa ili kulikamilisha hili. Asanteni sana.
Kamshange? Nikupokee mama. Sio kama
Sio unipokee, unibebe kabisa. Salama.
Lava.
Tusalimiane kwanza kabla ya kupeana taarifa. Naitwa Kamshange, mama wa Mgundini, malkia wa umbea, mtoto wa Uswahilini. Mimi ni mshukuru CEO kwa kunipa kijiti pamoja na Sudi Brown, na nina uhakika kabisa nitawaletea umbea ulionona kutoka Uswahilini. Maana kule Uswahilini ukitukaanga mbuyu utatula duble duble, ni sawa na ulikoroge alafu usiligigide. Sasa mimi nitagigidia taarifa kamili ya Shilawadu. Muda ni ule ule saa 3 kila siku ya Ijumaa. Na imani mtaenjoy, tunaomba ushirikiano wenu. Asanteni sana. Shukran tena CEO, piga kelele.
Swahili sana.
Ah, babu we.
Wamasai oye!
Oe.
Wamasai tupo kwa niaba ya Laiza.
Kabisa.
Asalamu alaikum jamani.
Wa alaikum salam.
Lazima tuanzie hapo kwa sababu ndio kitu ambacho sasa hivi kina trend kwenye mitandao ya kijamii na ndio habari ya mjini, au sivyo jamani? Mimi naitwa wako Mswazi ama ukipenda unaweza ukaniita Rais kutoka Uswahilini. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nitaonekana kupitia hiki kitu cha taarifa kamili ya Shilawadu nikiwa na bibi Kamshange pale, takinukisha kinoma noma kikubwa bwana jamani. Mimi sina mengi, nasema hivi raundi hii afe mtu afe Masai. Limeisha.
Kuna swali lolote kwa Waswahili wetu wapya, wambea wetu? Wakati tunasubiri, naomba mabango yao ya kuwarasimisha yafike hapa tafadhali. Kuna swali lolote ili tuweze, kama kuna mnataka kuwatoa mapovu au mnataka kuuliza chochote, kama hakuna pia sio mbaya, ili leo kidogo waweze kufurahia siku yao. Yes, lolote labda la kuzungumza.
Assalamu alaikum. Jamani, hizi habari ni habari za Kiswahili kutoka Uswahilini, husema na Waswahili wenye Uswahili wao katika mambo yao ya Kiswahili. Kwa kweli ni jambo zuri mno. Sisi tunasema kwamba mtu anayekufa bila ya kuwa na watoto huyo amekufa vibaya, lakini mtu anayekufa na watoto basi huyo amekufa vizuri. Sasa kuna tafsiri ya hili neno, kuna tafsiri ya hili neno. Mtu mwingine unaweza ukawa una watoto lakini wale watoto hawakusaidii kitu, sawa sawa huna watoto, hawezi kuendeleza ulichokuwa nacho wala kitu gani wala hakuna. Ndio maana wakati mwingine utakuta watu wanagombea mtoto wake afanye kile ambacho walichokuwa wanafanya ikiwa ni chema, lakini wengine hata kibaya. Maana mtu mwingine mwizi hapo asema da, watoto wangu hakuna hata mmoja alionilisi kazi yake ya wizi. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tunasema kama ni mgomba, haya ndio yale mapandikizi ya mgomba huu, haya ndio mapandikizi, na hivi ndio inavyotakiwa. Sitaki kusema sana kuhusu kwenye habari ya dini, lakini Waislamu wanaambiwa kwamba mtu akifa amali zake zote zimekatika. Nitaitaja moja tu ambayo ndio hiyo imetokea, ila yule ambaye ameacha mtoto mwema. Mtoto mwema hawamaanishi mtoto tu kutoka katika maungo yako, hapana. Wanamaanisha pia kama umemfundisha mtu kuendesha gari, kama umemfundisha mtu, ndio hiyo kazi yenu ya nini ya kuchungulia chungulia watu humu na nini. Maana wakati mwingine mnanishinda hii, eti mtu anaangalia na jicho moja, sio huu ni ule. Wewe ukiangalia macho mawili ndio unaona sawa, wewe ukiangalia jicho moja ndio unaona sawa, kama sio huu ni kitu gani? Kufundishana kwa kamera hizo, yani utakachomfundisha chochote mwanao, yule mwanao wewe ndio baba yake. Na hivi ndio. Kwa hiyo hawa waliopo hapa tunawaona wamekuja kuonyesha kwamba wao ni watoto wa wale waliopita. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hichi ndio kitu ambacho watu wengi wanatakiwa kuwa nacho. Nafikiri kuna watu wengi wakiulizwa kwa nini wameingia kwa uandishi wa habari, wanaweza wakamtaja mtu. Yule mtu aliyomtaja, basi inshallah Mwenyezi Mungu ampe ujira wake. Kamanda Mkavu na Sudi Brown, na nyinyi pia inshallah Mwenyezi Mungu awalipeni kwa yale ambayo mmeyatenda.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, mlongaze wale wa ukae kumwetu mpo?
Twabaha.
Bwana, kikubwa kwanza, mbea haulizwi. Mbea anaweza akalitengeneza jambo tu yeye mwenyewe. Kwa mfano mimi nishaanza kutengeneza jambo, ningeondoka hajawaleta hawa watu, mimi ningeondoka na jambo hapa kwamba wamegombana na Sudi, washatukanana, washapigana, au sio? Kwa hiyo na mimi ningetafuta kwa kwenda kuliacha, sio wamepigana siku ile pale, yaani wako na nia hapa, yaani jamani. Lakini walichokifanya Sudi na Bwana Kwisa wamefanya kitu kimoja kikubwa sana, kama alivyosema mzee. Tunatakiwa tugawane vijiti au tupeane vile vijiti. Ukiona sehemu fulani pako pazuri kwako, basi gawa kijiti kwa wenzio wanaostahili. Naamini hata sisi tuliokuwepo hapa wengi wetu, kama alivyosema mzee, sio kwamba tumetoka tulikotoka tu tukawa hivyo, hapana. Lakini kuna mtu ambaye alitushawishi mpaka tukafikia hatua hii. Hata mimi nimeshawishiwa.
Umeshanielewa eh? Wapo watu wengine wanaokunywa pombe wameshawishiwa. Wapo wanaweza kutukana pia nao, kuna mtu anamsoma, kuna mtu ana matusi mazuri. Yaani kuna muda mtu anakutukana mpaka wewe unaitukana unasikia raha. Yaani unaanza unataradadi, yani unajisikia hamu kwamba kwa nini siwe mie? Kwa hiyo kuna siku na wewe unajikuta mtu kakukoroga linakutoka. Mazito mazito. Kwa hiyo hili ni kubwa, lakini pia naamini watafanya kitu kikubwa na kizuri kwa wale wa Mbeya. Tunazidi kutanua wigo. Wigo unazidi kutanuka. Kama imefikia hatua sasa ya kuwa kama taarifa ya habari, kama zilivyo taarifa nyingine, kuna wale sijui nani nani, tunaona kwamba sasa hivi watu wa sijui mkuu wa mkoa sijui wa wapi anasema hiki na hiki. Sasa hivi sasa tutakuwa sio mkuu wa mkoa wa wapi au wakuu wa mkoa sijui wa mkoa nini, wataongelewa na sehemu yao husika. Sisi tunauliza wa Mbeya wa Moshi walifanya 1 2 3. Wa Mbeya wa Mtwara walifanya hivi. Kwa hivyo jamani, huko huko mlipo mikoani, hii ndio nafasi ya nyinyi kuomba nafasi au kuomba kazi, kwamba na wewe uwe ripota kutoka huko. Nikitoka mkoani Mara ni mimi Mbeya mwenzenu fulani. Tunataka hivyo, sio tufundishane kutukana tu. Ingawa kuna muda nampongeza aliyetunga matusi.
Mwalimu.
Kuna muda mtu nguvu ya kupigana unambwagia mtu neno unakimbia.
Ndio.
Kuna muda mtu una mdomo. Wazalamu si unatujua.
Ndio.
Sisi tunakusema mpaka unakufa.
Kabisa.
Mfano mzuri si nani? Mheshimiwa nani? Aliwahi kumsema mtu.
Mpaka
Alianguka mtu akazimia. Mheshimiwa alimsema mtu.
hatari.
Kwa hivyo jamani ndio kama hivyo. Shukrani sana kwa kuja, lakini pia shukrani sana kwako na Bwana Sudi popote pale alipo. Mwenyezi Mungu awaongezee. Hata na sisi pia kuna watu wanatuambia, oh, waliokuja wale mitandaoni wanaochekesha mitandaoni unawaonaje? Kwani sio wakati tumekuja na sisi waliotutangulia walikuwa wametuonaje? Mwana kulitaka mwana kulipata. Kidogo kidogo tuenele.